Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama bado subscribe basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali. Siku ya leo tutakwenda kusolve maswali yanayohusiana na topic ya naita ni topic ya base, ambayo hiyo na darasa la tano unaikuta, darasa la saba pia nao wanaikuta. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia tu jinsi gani tutaenda kujibu maswali angalau kama 10 au matano yanayohusiana na hiyo base. Katika kipengele cha mwanzo cha kwenda kusolve leo, tutakwenda kusolve kipengele kinachojulikana kama ni cha tunaita kama ni convert base 10 into binary number. Kwa hiyo ndicho ambacho kipengele tutachokwenda kujifunza leo kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tutakuwa tuna swali letu hapo limeandikwa, tumeambiwa swali lasema hivi: convert each of the following to binary number. Unaposema binary number maana yake inazungumzia ni base mbili. Kwa hiyo tumepewa hapa base 10, tunatakiwa tu convert katika base 2. So njia ni rahisi sana kufanya hivyo. Kwa hiyo uwe makini, ikiwa sehemu hujafahamu una swali unaweza kuuliza. Tuanze na swali letu la mwanzo ambalo tumepewa hapa, ilikuwa ni 104 base 10. Kwa hiyo tunataka tu solve hilo. Pata mstari wangu nipate kugawa. Kwa hiyo nitaandika solution. Baada ya kuandika solution, nitatumia njia hii, nitapiga mstari alafu hapa nitapiga hivi. Kwa hiyo hii nambari yangu hii nitachukua hii nambari kubwa tu, hichi kidogo na kiacha kama kilivyo, ambacho hichi nitakiweka hapa. Kwa hiyo itasomeka 104. Kwa hiyo najiuliza nimeambiwa ni convert katika base ngapi? Kama ni base 2 manake nitagawa mwanzo mpaka mwisho kwa mbili. Kwa hiyo najiuliza katika moja imo mbili hamna, nikichukua hii 0 inakuwa ni 10. Kwa hiyo katika 10 mbili zimo ngapi? Itakuwa zimo tano. Kwa hiyo nitaweka tano hapa. Katika nne mbili zimo mbili. Remain, nambari iliyobakia hakuna. Kwa hiyo nitaandika R kama ni remainder, remainder yangu itakuwa ni 0. Kwa hiyo nitapiga mstari wangu hapa. Kwa hiyo nitagawa tena kwa mbili kwa kuwa nimeambiwa niipeleke katika base 2. Kwa hiyo katika tano mbili zimo mbili, inabakia moja, nileta hapa inakuwa ni 12. Katika 12 mbili zimo sita, haijabakia hata moja. Kwa hiyo nitaandika R alafu nitaweka 0. Napiga mstari wangu hapo, nagawa tena kwa mbili. Unatakiwa ugawe kwa mbili mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo katika mbili mbili mo moja, katika sita mbili zimo tatu. Remain hamna. Napiga mstari wangu, nagawa tena kwa mbili. Katika moja hamna mbili. Kwa nikichukua hii inasomeka 13. Katika 13 mbili zimo sita. Kwa hiyo nitaweka sita, remain itabakia moja. Kwa hiyo mbili mara sita ni 12 na hapa tumepewa 13. Kwa hiyo ile moja ambayo iliyobakia naweka huko. Kwa hiyo baada ya hapo tutapiga mstari wetu, tutagawa tena kwa mbili kwa kuwa tumeambiwa tupeleke katika base 10. Kwa hiyo najiuliza katika sita mbili zimo ngapi? Mbili zimo tatu. Imebakia hakuna nambari ambayo iliyobakia, tunaweka 0. Nagawa tena kwa mbili, alafu najiuliza katika tatu mbili zimo ngapi? Mbili zimo moja, kwa nitaweka moja, imebakia moja. Kwa hiyo kama imebakia moja, ile moja iliyobakia nakuja kuiweka huku. Alafu napiga mstari wangu tena, nagawa kwa mbili. Unatakiwa ugawe hadi upate 0 hapa. Kwa hiyo katika moja zimo mbili, kwa hiyo hamna. Kama hamna, maana yake naandika R, ile moja yangu nakuja kuiandika huku. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari ushamaliza, umesha convert katika base 10 kwenda katika base 2, isipokuwa kuna kosa dogo tu ambalo kwamba wanafunzi wengi wanafanya. Jawabu langu linakuwa ni lipi? Natakiwa nianze chini niende juu, kuandika nambari za chini kwenda juu. Maanake hapa itasomeka hivi, nitamwambia 104 base 10 ni sawasawa nambari yangu hii moja moja hii naiandika hapa, alafu zero hili naliandika hapa, alafu moja naeka, alafu zero hili, alafu zero hili ndio zero hili hapa, sawa. Kwa hiyo moja hii ni moja hii hapa, moja hii ni moja hii hapa, zero hili ni zero hili hapa, moja hii ni moja hii hapa, zero hili ni zero hili hapa, yambakia mazero mawili. Kwa hiyo nitaweka zero la kwanza, Na 0 la pili, alafu nitakitia na kimbili base 2, kumaanisha tayari nimesha change kutoka base ngapi? Base 10 kwenda katika base 2. Kwa hiyo muundo kama huu ndio ambao kama unatakiwa ujibu ama ufanye ile swali lako. Unapoambiwa change katika base 10 kwenda katika base 2, maana yake njia hii ndio ambayo kwamba utakuwa unatumia. Tuende swali la pili. Swali la pili tumepewa hivi, lasema hivi 24 base 10 tuipeleke katika binary. Ukiambiwa binary maana yake ni base 2 inakuwa. Kwa hiyo nitaandika solution yangu. Baada ya hapo nitapiga mstari wangu tu hivi pap, alafu nitaweka hivi. Kwa hiyo hii nambari yangu 24 nitaiweka hapa, base na kama sioni. Kwa hiyo nimeambiwa niipeleke katika base 2, maana yake ama katika binary, maana yake inakuwa ni 2, ni mbili. Kwa hiyo naandika hapa mbili, alafu najiuliza katika mbili, mbili zimo ngapi? Imo moja. Sawa eh? Imo moja. Katika nne, mbili zimo ngapi? Zimo mbili. Naweka r, remain yangu imebakia ni 0. Napiga mstari wangu hivi. Alafu naga tena kwa mbili. Katika 12, mbili zimo ngapi? Zimo sita. Imebakia 0. Alafu naga tena kwa mbili, mbili zimo ngapi? Zimo tatu. Imebakia r itakuwa ni 0. Alafu napiga tena nagawa kwa mbili. Mbili imo ngapi? Imo moja. R iliyobakia itakuwa ni moja. Alafu napiga tena nagawa tena kwa mbili. Hapa itakuwa ipo ngapi? Hapa itakuwa hamna, lakini ile remain yangu moja iliyobakia nakuja kuiweka huku. Kwa maana hiyo jawabu langu itakuwa hivi. Niambie, itakuwa 24 base 10 ni sawa sawa. Tunaanza chini kuandika nambari ya chini, tunakuja juu. Kwa hiyo itakuwa ni moja moja moja, hii ndio moja, hii moja, hii ni hii hapa, alafu 0 alafu 0 alafu 0. Base ngapi? Base 2. Kwa hiyo muundo kama huo utakiwa uwe na uwezo wa kufahamu. Nitafanya mifano mingi ili uweze kufahamu zaidi. Okay, katika swali namba 3 linasema hivi, naomba convert each of the following to binary number. Tumepewa base 10, sawa? Tumepewa 64. 64 base 10 tuipeleke katika base 2 ama katika binary number. Kwa hiyo nitaandika solution yangu. Baada ya kuandika solution, nitapiga mstari wangu hivi. Baada ya kupiga mstari wangu, alafu nitapiga mstari wangu kama hivi, kama nilivyofanya kule mwanzo. Kwa hiyo nitaandika hapa 64. Nitakwenda kugawa kwa mbili kwa sababu nimeambiwa nipeleke katika binary number ama katika base 2. So naanza katika sita, mbili zimo tatu, na katika nne mbili zimo mbili. Kwa hiyo remain maana yake haijabakia, nitaweka 0. Nitapiga mstari wangu, nitagawa tena kwa mbili. Katika tatu mbili mo moja, inabakia moja hapa, ikija hapa inakuwa ni 12. Kwa hiyo kwenye 12 mbili zimo sita, kwa hiyo sita, remain itakuwa ni 0. Napiga mstari wangu, nagawa tena kwa mbili. Katika 16 mbili zimo nane, kwa sababu 8 mara 2 ni 16, lakini haibaki. Kwa hiyo nitaweka r itakuwa ni 0. Napiga tena mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika nane mbili zimo nne, kwa hiyo naweka 4, remain itakuwa ni 0. Kwa napiga mstari wangu tena, nagawa kwa mbili. Mbili itakuwa zimo mbili, iliyobakia itakuwa ni 0. Nagawa kwa mbili, mbili itakuwa imo moja, imebakia itakuwa ni 0. Nagawa kwa mbili, katika moja hamna mbili, kwa hiyo itakuwa ni 0, iliyobakia itakuwa ni moja yangu naweka hapa. Kwa hiyo kinachofuata nakwenda kulifunga swali langu tu. Kwa hiyo nitaandika 64. Kwa hiyo nitakwenda kuandika 64 ni sawa sawa na ngapi? Tunasema hivi, ili mimi niweze kuiandika manake naanza nambari ya chini na kuja wapi? Na kuja juu. Kwa hiyo hii chini itakuwa kuna moja, alafu zero la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Kwa hiyo nitaandika zero la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Lakini nitaandika na kituo kumaanisha kwamba tayari nimesha change kwenda katika hiyo ni binary. So la tatu, swali la nne itakuwa, swali la nne inasema kama ni 100, Base 10 tuipeleke katika, anataka tuipeleke katika binary. Kwa hiyo nitapiga kuandika solution yangu, nitapiga mstari wangu, nitakwenda kuigawa kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa 100 naweka hapa, alafu nagawa kwa mbili. Katika 10 mbili zimo tano, zero langu nalishusha tu hapa. Kwa hiyo remain itakuwa ni sifuri. Napiga mstari wangu hivi, nagawa tena kwa mbili. Kwenye tano mbili zimo mbili, inabakia moja. Ikija hapa inakuwa 10. Kwenye 10 itakuwa mbili zimo tano, remain itakuwa ni zero, yaani nambari iliyobakia itakuwa hakuna. Kwa nagawa kwa mbili. Mbili mwangapi? Imo moja. Katika tano mbili zimo mbili, itabakia hiyo moja. Kwa ile moja ambayo inabakia nitakwenda kuiandika huku. Napiga tena mstari wangu, nagawa kwa mbili. Mbili zimo sita, remain itakuwa ni zero. Napiga mstari wangu tena, nagawa kwa mbili. Mbili itakuwa zimo ngapi katika sita? Zitakuwa zimo tatu, remain itakuwa ni sifuri. Napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Mbili itakuwa zimo ngapi? Imo moja, remain iliyobakia itakuwa imebakia moja. Nagawa kwa mbili tena, mbili itakuwa hamna, lakini ile iliyobakia moja yangu nakuja kuiweka hapa. Kwa hiyo mwisho itakuwa hivi, 100 base 10 itakuwa ni sawa sawa. Tunaanza huku chini kuandika nambari ya chini, tunakujia juu. Kwa hiyo itakuwa ni moja moja, alafu sifuri, alafu sifuri, alafu moja, alafu sifuri sifuri. Tunaipa na kimbili kwa sababu ni binary. Kwa hiyo hilo inakuwa ndivyo ambavyo kwamba swali linatakiwa lijibiwe kama hivyo. Sasa tumeshajibu maswali manne, nafikiri tungefanya mifano mingine zaidi ili hata mzazi, mwanafunzi upate kufahamu kwa umakini zaidi. So tuangalie mfano mwingine wa tano utakapokuwa. Tumepewa ni ngapi? Tumepewa ni base 58 base 10. 58 base 10. Kwa hiyo nitaandika solution, hatua ndo zile zile tu. Kwa nitapiga mstari wangu kwa kugawa, alafu nitaweka hivi. Kwa hiyo hii 58 nitakwenda kuiweka hapa, sawa. Alafu nitagawa kwa mbili sasa. Katika tano mbili zimo mbili, naweka mbili yangu, inabakia moja, naileta hapa, inakuwa ni 18. Katika 18 mbili zimo tisa, kwa hiyo nitaweka tisa yangu hapa, remain imebakia ni sifuri. Napiga mstari wangu hivi, alafu nagawa tena kwa mbili. Katika mbili, mbili zimo moja, na katika tisa mbili zimo nne, kwa nane inabakia moja. Kwa hiyo ile ambayo iliyobakia nitakwenda kuiweka hapa, alafu napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika 14 mbili zimo saba, kwa hiyo naweka saba, remain itakuwa ni zero, sifuri, hakuna nambari ambayo iliyobakia kwa hapo. Kwa napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika saba mbili zimo tatu, tatu mara mbili ni sita, itabakia moja. Kwa hiyo nitaweka r, ile iliyobakia naweka huku, alafu nitapiga mstari wangu hivi, nitagawa tena kwa mbili. Katika tatu mbili moja, moja mara mbili napata mbili, inabakia moja. Kwa hiyo ile iliyobakia nitaweka r, nitakwenda kuiandika huku, alafu napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika moja hamna mbili, kwa hiyo kama hamna nitaweka sifuri, alafu nitaweka r, ile ambayo iliyobakia nitakwenda kuiweka hapa. Kwa hiyo mwisho nitamwambia kwamba base 58, sorry, 58 base 10 itakuwa ni sawa sawa. Tunaanza huku chini tunajia juu. Kwa hiyo itakuwa moja ambayo ndo hii, andika hii hapa, alafu hii, alafu pana sifuri, andika sifuri, alafu pana moja, alafu sifuri. Hii itakuwa na kimbili. Kwa hiyo utakiwa mwanafunzi ujibu kama hivyo tu. Mfano mwingine, ama hii ni exercise, kumbuka ni exercise inapatikana katika ukurasa wa 64.
54 utaenda kukuta hapo katika kitabu cha Zanzibar cha darasa la tano. Lakini kumbuka mada hii inapatikana pia darasa la saba, inapatikana hiyo mada hiyo ipo. Kwa hiyo msingi wake unatokana na huku. Kwa hiyo ili uweze kujibu kule vizuri darasa la saba, manake hata na huku pia unatakiwa uwe umesoma na uwe na knowledge nayo. Kwa hiyo swali la sita lilikuwa hivi. Swali la sita tumepewa 108. Kwa hiyo tutaandika solution. Kwa hiyo kwa kuwa tumepewa 108, tuta base 10, tutakwenda kupiga mstari wetu hivi, alafu na hivi. Kwa hiyo 108 tutaiweka hapa, tutagawa kwa mbili. Katika 10, mbili zimo tano, naweka tano. Katika nane, mbili zipo nne. Remain hakuna, hakuna nambari ambayo iliyobakia. Napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika tano, mbili zimo mbili, inabakia moja. Ikija hapa inakuwa ni 14. 14, mbili zimo saba, hakuna nambari iliyobakia. Sawa? Kwa hiyo napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Kwa hiyo katika mbili, mbili itakuwa imo moja. Katika saba, mbili zimo tatu, lakini itabakia moja. Kwa ile moja ambayo inabakia ndio nakuja kuweka huku. Alafu napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika 13, mbili zimo sita, inabakia moja. Kwa hiyo napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika sita, mbili zimo tatu, hakuna nambari iliyobakia. Kwa hiyo kama hakuna naweka sifuri. Napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika tatu, mbili mo moja, imebakia moja, naweka huku ile moja iliyobakia. Alafu napiga mstari wangu, nasema hivi, nagawa kwa mbili. Katika moja hakuna mbili, kwa hiyo nagawa, itakuwa hapa nitaandika sifuri, alafu nitaweka remain yangu iliyobakia ni moja. Kwa hiyo mwisho wa siku nitamwambia kumbe base 108 base 10 itakuwa ni sawa sawa. Tunaanza kuandika ya chini, tunakujia juu. Kwa hiyo itakuwa ni moja ambayo ndio hii hapa, alafu itakuwa moja nyingine ambayo ndio hii, alafu itakuwa ni sifuri ndio hii hapa, alafu kuna moja ni hii, alafu kuna moja ni hii, alafu mazero mawili, alafu nakitia na kimbili kwa kuwa ni base 2. Tukiendelea mbele na swali la saba, linasema hivi. Swali la saba tumepewa 210 base 10, tumeambiwa tuipeleke katika binary number. Kwa hiyo nitaandika solution. Baada ya kuandika solution, nitapiga mstari wangu kama kawaida, alafu hii 201 nitaiweka hapa 201. Kwa hiyo nagawa kwa mbili kwa sababu nimeambiwa nipeleke katika binary number. So kama naipeleka katika binary number, naanza kugawa katika mbili, mbili imo moja, katika sifuri hamna, kwa nitaweka sifuri yangu hapa. Katika moja pia itakuwa hamna, hamna mbili, remain yangu itabakia ni ile moja. Napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Katika 10, mbili zimo tano, mbili zimo tano katika 10. Zero langu hili nalishusha, remain yangu itakuwa ni sifuri. Alafu napiga mstari wangu, nagawa tena kwa mbili. Katika tano, mbili zimo mbili, inabakia moja, ikija hapa inakuwa ni 10. Katika 10, mbili zimo tano, kwa hiyo naweka tano yangu, remain iliyobakia itakuwa hakuna. Napiga mstari wangu tena, nagawa kwa mbili. Mbili itakuwa imo moja katika mbili, na katika tano mbili itakuwa zimo mbili, lakini remainder itakuwa ni moja. Napiga mstari wangu tena, nagawa kwa mbili. 12, mbili zimo sita, itakuwa hakuna nambari iliyobakia. Nagawa tena kwa mbili. Kwa hiyo tunajiuliza katika sita, mbili itakuwa zimo tatu. Kwa hiyo naweka tatu yangu, remain hakuna nambari ambayo iliyobakia, nitaweka sifuri. Alafu nitapiga mstari wangu, Nagawa kwa mbili. Katika tatu mbili moja, inabakia moja. Kwa ile moja inabakia naweka hapa, alafu nagawa tena kwa mbili. Katika moja mbili hamna, kwa hiyo kama hamna naweka sifuri, ile moja yangu iliyobakia naishusha hapa. Kwa hiyo mwisho itakuwa nasomeka hivi, inasomeka 201 base 10 ni sawa sawa, tunaanza chini tunajia juu. Kwa hiyo moja moja, kwa hiyo itakuwa ni moja moja, sifuri sifuri, kwa hiyo itakuwa sifuri sifuri, alafu itakuwa ni moja moja, alafu sifuri sifuri, kwa hiyo nitaandika sifuri sifuri, alafu mwisho namalizikia moja. Tunakitena kimbele chetu. Kwa hiyo hivi ndivyo jawabu yetu itakavyokuwa. Katika swali la nane linasema kuwa ya topic hiyo hiyo ya kuconvert, tumesema tunaita base 10 kwenda katika binary. Kwa hiyo tulipewa 40 base 10, tumeambiwa tuipeleke hiyo katika binary. Kwa hiyo jambo la kwanza kama tulivyojifunza, tutapiga mstari wetu hivi, alafu baadaye tutagawa hivi. Kwa hiyo hii 40 nitaweka hapa, alafu nitagawa kwa mbili kama inavyoonekana. Naanza katika nne, mbili zimo ngapi? Mbili itakuwa zimo mbili, ile zero nalishusha, alafu naandika r, hakuna nambari ambayo iliyobakia. Napiga mstari wangu, nagawa kwa mbili. Kwenye mbili, mbili itakuwa imo moja, ili zero nalishusha, kwa hiyo itakuwa r, hakuna nambari ambayo iliyobakia. Nagawa tena kwa mbili, mbili katika 10, mbili itakuwa zimo tano, r remain itakuwa hakuna. Alafu nagawa tena kwa mbili. Katika tano, mbili zitakuwa zimo mbili, lakini itabakia moja kwa sababu mbili mara mbili inakuwa ni nne. Kwa ile moja iliyobakia nakuja naiandika hapa, nagawa kwa mbili, mbili itakuwa imo ngapi? Imo moja, lakini hakuna ambayo iliyofanyaje, iliyobakia. Nakuja tena ya mwisho namalizia, nagawa kwa mbili. Kwa hiyo moja katika moja hakuna mbili, kwa hiyo kama hakuna naweka sifuri, alafu naweka r ile moja na kuja kuiandika huko. Kwa hiyo mwisho ndio kumwambia 40 base 10 itakuwa ni sawa sawa. Tunaanza kuandika huku, tunajia juu. Usije ukaanza juu kuja chini, utakuwa umekosa. Kwa hiyo nitaandika moja zero hili, alafu moja hii, alafu zero la kwanza, la pili, la tatu. Kwa nitaandika la kwanza, la pili, la tatu, alafu nakitia kimbili. Usije ukasahau kuandika hicho kimbili. Lakini swali la tisa linasema hivi. Swali la tisa linasema 70 base 10. Kwa hiyo tutapiga andika solution. Baada ya kuandika solution tutapiga mstari wetu hivi pa, alafu tutaweka hivi 70 itakaa hapa. Sawa? Kwa hiyo tutagawa kwa mbili. Kwa hiyo katika saba mbili zimo tatu, inabakia moja. Ikija hapa inakuwa 10. Katika 10 mbili itakuwa zimo tano. Hakuna remain ambayo iliyobakia. Nagawa tena kwa mbili. Katika tatu mbili itakuwa imo moja, inabakia moja hapa, inakuwa ni 15. 15 mbili zimo ngapi? Itakuwa zimo saba, lakini itabakia moja kwa sababu saba mara mbili inakuwa ni 14. Kwa hiyo moja yangu naandika huko iliyobakia, alafu napiga mstari wangu tena, nagawa tena kwa mbili. Katika 17 mbili zimo nane, kwa sababu mbili mara sita, mbili mara nane inakuwa ni 16. Kwa hiyo nitaandika hapa zimo nane, imebakia moja. Napiga mstari wangu tena kugawa katika nne, katika nane mbili zimo nne. Kwa hiyo nitaandika r, hakuna nambari iliyobakia. Nagawa tena kwa mbili, mbili itakuwa zimo mbili, r itakuwa hamna. Nikipiga tena hapa nagawa tena kwa mbili, mbili itakuwa imo moja, lakini r itakuwa hamna. Nagawa kwa mbili mwisho, katika moja mbili itakuwa hamna. Kwa hiyo r itakuwa ile moja yangu hii hapa, naiandika hapa. Kwa nafasi yangu ndogo nitaandika huku tu, nitaandika huku, lakini kumbuka tunapochukua jawabu zetu tunaandika zetu hivi. Kwa hiyo itakuwa 70 base 10 itakuwa ni sawasawa, moja yangu ni hii, alafu zero la kwanza la pili, kwa zero la kwanza la pili, alafu kuna moja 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 ziko mbili, moja moja, alafu zero la pili base 10. Hivi ndivyo kwamba tulipaswa Tujibu. Lakini swali la mwisho linasema kwa leo itakuwa ni tumepewa 8 base 10. Kwa hiyo solution, kwa hiyo nitapiga mstari wangu hivi, alafu nitagawa kwa nane, nitaweka nane, alafu nitagawa kwa mbili. Katika nne, katika nane mbili zipo nne, kwa hiyo remain itakuwa hakuna. Napiga mstari wangu nagawa kwa mbili. Katika nne mbili zitakuwa zimo mbili, hakuna nambari ambayo iliyobakia. Napiga mstari wangu nagawa tena kwa mbili, mbili itakuwa hamna, itakuwa imo moja. Sawa? Katika mbili mbili itakuwa imo moja, kwa nitaweka moja, hakuna ambayo iliyobakia. Nagawa tena kwa mbili, katika moja itakuwa hamna mbili, lakini ile moja ambayo iliyobakia nakuja kuweka hapa. Kwa hiyo kumbe base itakuwa ni 8 base 10 ni sawa sawa. Tunaanza kuandika hivi. Mchoro huu unamaanisha kwamba nakufahamisha wewe tu, sio kaandika. Maana yake unatakiwa uanze chini kwenda juu. Kwa nitaandika moja na mazero yake la kwanza, la pili, la tatu, alafu na kitaki mbili inakuwa ni base 10. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho, tutakuwa tayari tumesha solve maswali 10 ya kutoka base 10 kwenda katika binary. Lakini tutakwenda kufanya exercise nyingine ambayo kwamba itakuwa inahusu tunakwenda kuconvert kutoka binary number kwenda katika base 10. Sasa tutakuwa tunatafuta sasa, tumepewa hii binary tuipeleke katika base 10. Hicho itakuwa ni kipindi ambacho kinachokuja. Kwa tutakwenda kujibu exercise ya hapa ya exercise 8.3 katika ukurasa wa 65. Yote maswali 10 tutaenda kujibu hapo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali.